Ndugu zangu, kifo hakizoeleki, lakini ni lazima tupite katika njia. Tutakutwa namna gani? Ndio inabaki siri ya yule anayeitwa na Mungu, kwamba ananiita na ninamwambia Bwana, naiweka roho yangu mikononi mwako. Hilo ndilo la maana na la muhimu katika maisha yetu. Ndugu zangu, sisi tunaobaki ni kuwa tayari binafsi. Bwana anatuita, je, tunasema roho yangu naiweka mikononi mwako, au tutabaki kulaumu wengine? Lakini Yesu anapotuita ni hakika ni jukumu letu kumwambia Bwana, roho yangu naiweka mikononi mwako, unipokee na unifanye kweli kuwa chombo chako.
Mimi kwa jina naitwa Bahati Joram, ni katibu tawala wa wilaya ya Malinyi. Nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye amesafiri. Taarifa hizi za msiba wa wapendwa wetu hawa masista tulizipokea jana jioni kutoka kwa Father Saidi akatupa. Kwa kweli hata sisi wenyewe tulipatwa na mshtuko kwanza, na ndio maana nikamwambia hata kama tumepata taarifa kwa muda mfupi, lakini lazima na sisi tushiriki kwenye ibada hii. Awali ya yote, kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya nitoe tu na mimi pole kwa ndugu zetu wote tulioondokewa na wapendwa wetu hawa, na hasa huyu aliyekuwa mtumishi wetu, kwa maana mwalimu wetu wa biro. Hatuna lingine la kusema isipokuwa tunaendelea kusikitika tu, kwa sababu tunatambua changamoto tulizonazo hapa Malinyi za uhaba wa walimu. Kwa hiyo tunapopata mpendwa ambaye ana wito wa Mungu lakini pia ni mwalimu, sisi tunafarijika sana kama serikali. Sasa tunapoondokewa haya majonzi, msifikiri kwamba yako kwa wapendwa wengine tu, hata sisi kama serikali tuko pamoja na nyinyi kwa kuomboleza, lakini pia kwa kupungukiwa na rasilimali watu ambao tulikuwa tunazitegemea.
Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la Masista wa Upendo wa Mtakatifu Francisco jimbo la Mahenge kwa ajili ya kusema neno la shukrani kwa kuja kutuzika, kwa kuja kuungana nasi kutufariji, kwa kuja kuwaombea hawa wapendwa wetu ambao Mwenyezi